Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya elimu Zainab Katimba amewaelekeza viongozi wa halmashauri zinazotekeleza miradi ya ujenzi wa shule kusimamia miradi hiyo ili kuendana na thamani ya fedha. Hali kadhalika amewataka kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati ili dhamira ya serikali kuhakikisha mtoto wa kike anasoma masomo ya sayansi katika mazingira bora na tulivu inatimia.
Sasa ndugu zangu wote tunafahamu utekelezaji wa mradi huu unaenda kudhihirisha dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha anaboresha elimu na anatoa fursa kwa watoto wa kike kupata mazingira tulivu ya kusoma na tena kusoma masomo ya sayansi. Tunafahamu Mheshimiwa Rais anatekeleza pia miradi mingine, kwa mfano kama mradi wa kuimarisha na kuboresha miundombinu shule msingi. Tunaelewa anatekeleza mradi pia wa kuboresha miundombinu katika shule za sekondari ambazo ni za wanaume na wanawake, lakini kwa muktadha au kwa msingi wa shule hii ni shule mahususi kabisa kwa ajili ya watoto wetu wa kike, kwa ajili ya wasichana kupata elimu iliyo bora ya masomo ya sayansi wakiwa katika mazingira salama ya bweni. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake hizi. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 3 awamu ya kwanza kwa ajili ya ujenzi wa shule hii, lakini tayari tumepata taarifa Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 1.1 kwa ajili ya awamu ya pili ya ukamilishaji wa mradi huu. Niwapongezeni sana wasimamizi wa utekelezaji wa mradi huu. Mmefanya kazi nzuri sana. Cha msingi hapa ni kuendelea kuhakikisha tunasimamia miradi hii kwa ufanisi, kwa weledi na kwa kuzingatia miongozo inayotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Na kwenye maeneo mengine tunaona kwamba kunakuwa na tofauti ya gharama za ujenzi, kwamba awamu ya kwanza imeletwa bilioni 3 ikamilishe majengo kwa idadi yake iliyotolewa na mwongozo uliotolewa wa ujenzi wa mradi huu, lakini tunakuta maeneo mengine zile fedha zinapungua, na zinapungua kwa sababu tu za msingi za kijiografia, upatikanaji wa rasilimali za ujenzi ni sababu za msingi, au unakuta tu sehemu labda ardhi sio ina unyevunyevu, kwa hiyo tafsiri yake hata katika ujenzi utakuwa ni ujenzi tofauti na sehemu ambayo ni kavu. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo labda niendelee kusisitiza kwenye eneo hili, kunapokuwa na tofauti ya gharama za ujenzi, yale mahesabu yawekwe vizuri ili kuonyesha kwamba labda katika jengo hili la utawala ambalo lilipangiwa tuseme mathalan bilioni 500 limegharimu milioni 500 limegharimu milioni 500 tuseme na 50 kutokana na nyongeza ya nondo, nyongeza ya mifuko kadhaa ya simenti. Kwa hiyo zile hesabu zinakaa vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kutekeleza miradi hii, kwa maana uwekezaji hapa ni mkubwa sana, na ili uwekezaji huu uweze kuwa na tija na unufaishe, kuna umuhimu mkubwa sana wa kutunza miundombinu ya shule hii. Kwa hiyo jukumu hilo la msingi mnalo na muendelee kulisimamia ipasavyo.